Mimi yani hapa sasa hivi nilipo sina hata yani siwezi kurudi bila mpira huu kuchezwa jamani. Hatujaingia mitini bwana. Yanga wenyewe ndio wametufanyia figisu figisu baada ya kututoa uwanjani tusifanye mazoezi. Ila sisi tuko vizuri sana.
Mna uhakika mlikuwa nani mna uwezo wa kuwafunga Yanga?
Tuna uhakika tena tuna uhakika. Tuna uhakika kabisa Yanga tunawatoa.
Wanasema mwanaume huwa anuni kwa kitu kidogo. Sasa nyie mazoezi tu ndio yanafanya msicheze mechi.
Sio mazoezi, huwezi kujua kwa nini tukatalia kuingia uwanjani. Alafu watu tumetoka mbali, unajua tumetoka mbali, tumetoka Mbeya huko, tumetoka wapi? Tumekuja kwa ajili ya mpira. Alafu Yanga mnazingua. Yanga mnazingua kwa kweli. Yaani hapo mmenizingua kweli kweli yani. Mimi yani hapa sasa hivi nilipo sina hata yani siwezi kurudi bila mpira huu kuchezwa jamani. Hakikisheni mpira uchezwe.
Kwa nani hapo unamlaumu hapo? Nani unamlaumu?
Mimi nalaumu viongozi wa Yanga ndio wametuletea figisu. Viongozi wa Yanga wametuletea figisu kuto kuingia kwenye mazoezi sisi. Wangetuacha tufanye mazoezi. Kwa nini wamekataa kuingia uwanjani kufanya mazoezi?
Wao wanasema kwa nini muingie usiku? Wao wanasema kwa nini muingie usiku sio mchana?
Sio hiyo, sio kwa sababu sisi tulikuwa ni wageni au sio? Hamwezi kutupangia. Tufanye mazoezi mchana usiku. Hamwezi kutupangia jamani. Au mlikuwa mnaogopa hii timu jamani. Mnaogopa hii timu au inakuwaje? Hamwezi kutupangia. Muda wote tunaruhusiwa kufanya mazoezi, kufanya chochote kile tunaruhusiwa.
Kwa hiyo tuamini kwamba mchezo mmeukimbia au mnasubiri.
Hatujakimbia, tuko kwenye game hatujakimbia. Nyie ndio mmetuogopa. Kama nyie mnajiamini kwa nini mmeshindwa kutuingiza kwenye mazoezi?
Sisi tena.
Nyie ndio mmetuogopa Yanga, mmeogopa.
Sisi tena tumeogopa.
Simba ni mnyama mkali sana. Babake. Msicheze na Simba ya mtaumia. Kama nyie wanaume mngeacha tuingie kwenye mazoezi. Wenyewe tumevurugwa kweli kweli hapa tuelewi, nimetoka Mbeya. Ndio kama hivyo nimejitafuta nauli nini nimekuja mpaka mjini kuangalia mpira. Alafu mpira wenyewe mnaleta mizinguo Yanga.
Sasa
Yaani mizinguo Yanga haifai jamani.
nyie ndio mmesema mlete timu sio Yanga. Yanga wanasema wanapeleka timu, nyie mmesema mpeleki timu.
Timu inaenda kucheza nakubali viongozi watakaa yataisha tutacheza. Lakini mtapigwa vile vile.
Hasira zenu mnazimalizia kwake.
Yaani nasema mtapigwa alafu mtatusalimia Yanga.
Sisi tena tutapigwa. Yaani sisi na sisi unatuingiza humo tena.
Mtapigwa. Yanga lazima watandikwe vile vile. Yanga lazima watandikwe. Najua viongozi haya mambo yanakwenda kuisha, mpira tunaucheza vizuri tu, lakini Yanga watatusalimia kutoka uwanjani.
Tuamini mnashinda mangapi?
Sisi tunawapiga tano kwanza kwa adabu. Tunawapiga tano kwanza.
Rais kiasi
Kwa sababu kwanza wametukwaza. Wanatutetea vigizo vigizo lazima watandikwe tano. Uhakika hizo tano Yanga, uhakika tano. Lazima mchezee nyie.
za hasira.
Za hasira. Alafu wachezaji wangu wakishatoka pale uwanjani wanione. Mimi naitwa Suma Jumbe Mbosa. Niko hapa hapa mjini, mtoto mjanja sana. Habari ndio hiyo.
Kuna zawadi yao?
Na zawadi zao, na zawadi zao wachezaji wale.
Tutajie moja.
Kuna nini?
Utawaita.
Nitawaita sehemu.
Sawa. Ni siri.
Ni siri, sio kutangaza Yanga watanikaba mwanangu. Nikitangaza Yanga watanikaba. Wachezaji wa Simba na zawadi zenu. Kama zote. Toto ndio nimeshasema na zawadi zao. Habari ubaya ubwela, ubaya ubwela.